Ni heka heka za mwisho mwisho zikiwa zimesalia chini ya saa 24 kabla ya kuadia siku ya siku, kila kitu kikiashiria ukamilifu na utimilifu wa jukwaa hili ambapo Kenyatta na Ruto watalishwa kiapo kutumikia Wakenya kwa kipindi cha miaka 5 ijayo kwenye awamu yao ya pili na ya mwisho kama rais na naibu rais. Kwaya na vikundi tofauti vitakavyotumbuiza pia zikifanya mazoezi kuhakikisha sauti zao zinasalia kuwa laini na taanisi. Idara tofauti zinazohusika kwenye shughuli hiyo pia zikiridhika na matayarisho hayo.
As a committee, we have done the inspection of the preparedness of the people sprucing up this place, and we are satisfied that tomorrow we shall have a very colorful function.
Karibu Mheshimiwa Rais, karibu Kasarani. Wimbo wetu wa taifa ambao utaimbwa ama utachezwa ubeti mmoja.
Na huku Jaji Mkuu David Kenani Maraga akitarajiwa kumlisha kiapo Rais mteule Uhuru Kenyatta kulingana na jukumu alilopewa kikatiba, idara ya mahakama haikuachwa nyuma katika kufanya matayarisho yayo ya mkondo wa lala salama. Ulinzi na usalama ukiimarishwa maradufu, huku zaidi ya marais na viongozi kutoka mataifa 43 ulimwenguni wakitarajiwa kutua nchini kushuhudia hafla hiyo ya kihistoria. Baadhi ya wale ambao wamethibitisha kuhudhuria hafla hiyo ni pamoja na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, marais kutoka Afrika wakiwa ni pamoja na Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn, Rais Paul Kagame wa Rwanda, John Pombe Magufuli wa Tanzania miongoni mwa wengine. Takriban watu 100,000 wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo, huku milango ya kuingia uga huu ikifunguliwa majira ya saa 10 alfajiri kwa Mkenya yeyote anayetaka kuhudhuria hafla hiyo. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.